Hali ya jiji imeendelea kuwa nzuri, usalama umeimarika kwa kiwango cha juu, tunaendelea vizuri. Wananchi wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Tumehimiza watu waendelee kupuuza haya matangazo yaliyotolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwamba kutakuwa na maandamano. Maandamano hayo yamepigwa marufuku, na tukisema jeshi kwa maana ya taasisi yenye jukumu la kisheria ya kusimamia sheria kwamba tumepiga marufuku, tunamaanisha na tunamaanisha kwa kupitia kwenye misingi ile ile ya kisheria. Yamekuwepo matamko mengi mbalimbali ya baadhi ya viongozi wakichukua mwavuli wa maandamano wakidai eti ni ya amani, lakini ukiangalia yale matamko yake mbalimbali yamekuwa na viashiria vikubwa vya kusababisha kuwepo kwa uvunjifu wa amani. Jukumu letu sisi jeshi la polisi ni kuwalinda watu pamoja na mali zao, lakini tunalinda watu wema kwa misingi ya kisheria, na wale watu ambao sio wema tunawashughulikia kikamilifu kwa mujibu wa sheria, ikiwa ni pamoja na kuwazuia wasifanye vitendo vile vya kihalifu, lakini kama ikitokea wanakamatwa, tunafanya uchunguzi ambao tunakuwa tumeuanza awali. Mashauri yale tunayapeleka ofisi ya mashtaka ambayo ina jukumu la kikatiba na kisheria la kuchambua, na ukiona wanahusika wanawapeleka mahakamani. Kwa hiyo kwa ujumla, mpaka muda huu hali ni shwari, ulinzi umeimarika kwa kiwango cha juu, lakini kwa maana halisi kwamba hili ni jiji la kibiashara, hatutaki lipate doa yoyote ya masuala ya kiusalama. Kazi hii tunashirikiana na vyombo vingine vya dola ambavyo vipo kisheria kuhakikisha kwamba usalama unaimarika. Kitu kubwa ni kuzuia haya maandamano. Kwa hiyo taarifa kamili ya nini kimefanyika tangu jana au siku moja kabla ya jana, juzi, leo na hata kesho itakuja kutolewa rasmi. Lakini kwa kifupi sana, ukiniuliza hali ikoje ya jiji la Dar es Salaam mpaka muda huu, hali iko namna hiyo.